Kwamba ajira katika maeneo ya kitalii inatoka kwa wageni, haitoki kwa wana Serengeti. Lakini ajira katika maeneo ya kitalii inataka utaalamu. Msipofanya utaalamu, mtaishia kuajiriwa huku nje nje, kata majani, fagia, safisha. Lakini nataka niwaambie hata kwenye mahoteli kupiga deki nako kuna sifa zake, na lazima uende VETA ukafundishwa kupiga deki hoteli. Sasa kama hujaenda VETA kusoma hilo, hutapata ajira. Sasa niwapongeze kwa wazo hili la kujenga VETA. Hii itakusaidieni kujenga vipaji, kujenga utaalamu muweze kuajiriwa, lakini pia vipaji katika sekta nyingine, ili vijana wetu walioko hapa wengi mno wapate ajira katika eneo hilo. Ujenzi wa chuo ni kazi kidogo, lakini ni imani yangu kwamba wale wadau wetu waliotunga mkono kwenye ujenzi wa hospitali, hospitali ikimalizika vizuri na wakiona imesimama na huduma inatoka, watatunga mkono tena kwenye VETA, kwa sababu anasema mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi tumalize hospitali ili VETA nayo iendelee kukua.